Mkuu wa Wilaya ya Tabora Upendo Wella amewataka wakulima wa tumbaku kwenda kutekeleza kwa vitendo moja ya nguzo muhimu iliyoainishwa kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 ya uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkuu wa Wilaya Wella ametoa maagizo hayo wakati akikabidhi pikipiki 60 zenye thamani ya shilingi milioni 168 zilizotolewa na kampuni ya Alliance One kwa wakulima wake walioshinda bahati nasibu iliyochezeshwa na kampuni hiyo kwa wakulima wake.
Mheshimiwa Rais alisisitiza jana kwamba Watanzania ni wazuri, tunapanga, lakini kwenye utekelezaji, na akaelekeza kwamba sasa uende ukafanyike utekelezaji ili tuweze kuyafikia hayo malengo. Na utekelezaji huu sio kwamba unatoka tu huko juu, ina maana kila mmoja, kila Mtanzania, tunaanza na mimi na wewe. Kila mtu unapoona kwamba mimi nina wajibu gani kwenye jambo hili, tekeleza wajibu wako ili mwisho wa siku tuweze kufikia malengo hayo ambayo kama taifa tumejiwekea. Na katika nguzo tatu ambazo zimetajwa katika dira ile, nguzo ya tatu inazungumzia uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Hili nikaona kwamba na sisi linatuhusu kama wakulima, kwa sababu tusipokuwa na mazingira endelevu, tusiposhirikiana katika utunzaji wa mazingira, vyanzo vya maji, lakini uhifadhi wa mazingira yale tunayoyafanyia kilimo, kwa maana ya ardhi na kila kitu, manake hata hichi kilimo tunachosema kitafika mahali na chenyewe kitafanya nini? Kitakoma, kitaisha. Kwa hivyo dira hii na sisi kama wakulima moja kwa moja inatuhusu. Kwa hiyo tukashirikiane kama nilivyosema, tukasome ili tukaweze kutimiza wajibu wetu sana sisi wakulima katika utunzaji wa mazingira na kutunza vyanzo vya maji ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira endelevu na ustawi sahihi wa kufanikisha shughuli zetu za kilimo na tuweze kufanikiwa kama taifa.
Mkuu huyo wa wilaya ameipongeza kampuni ya Alliance One kwa hatua yake ya kuzawadia wakulima wake pikipiki na kuwashauri wakulima kutumia zawadi hizo kwenda kuongeza uzalishaji kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo.
Kwa sababu hatua hii ambayo mmeifanya ni hatua kubwa, inawamotivate wakulima hawa, yani inawapa hamasa, inawapa chachu kuona kwamba kumbe nikilima vizuri, nikifuata mbinu sahihi na nikazingatia vile vigezo ambavyo vinatakiwa, mwisho wa siku pamoja na kupata faida ya kuuza zao lenyewe, kwa sababu utauza na utapata fedha, lakini bado utapata motisha nyingine kupata chombo hiki cha usafiri. Maanake hiyo ni motisha. Inawezekana ungeweza kununua sawa kwa kutumia fedha zako, lakini kupata pasina kutoa gharama yoyote, manake ni motisha kubwa ambayo wewe itakusaidia katika kuongeza jitihada, kama tulivyosikia hata mkurugenzi hapa anavyoongea kwamba chombo hiki kikawasaidia katika kuongeza tija, kikawe chombo cha usafiri pale unapoenda kufuatilia shambani mazao yako, lakini pia katika shughuli mbalimbali ambazo zinaendana na zao hilo. Lakini pia itakusaidia pengine wakati mwingine utafanya shughuli zako nyingine, itaendelea kuongezea nini kipato.
Wakili John Magoti amesema moja ya mafanikio makubwa katika sekta ya tumbaku ni ushirikiano mzuri kati ya wakulima na wanunuzi.
Kwa kila mkulima anayepokea zawadi leo, tunasema asanteni sana. Mmeonyesha kuwa nidhamu, juhudi na ufuatiliaji wa maelekezo huleta mafanikio. Mmeweka mfano bora wa kuigwa na wakulima wengine katika sekta yetu hii adhimu ya tumbaku. Kwa kutambua kazi zenu nzuri, Alliance One Tanzania Tobacco kwa heshima kubwa inakabidhi pikipiki 60 kwa wakulima hawa bora, ambapo hapo awali pikipiki 10 zilitolewa na Mheshimiwa Charani, mbunge wa Ushetu kule Urambo. Hizi tu si zawadi, bali ni alama ya ushirikiano wetu wa muda mrefu na hatua ndogo ya kuwasaidia kuimarisha shughuli zenu za kila siku. Kwa wakulima wengine waliopo hapa leo, hii iwe hamasa ya kuongeza juhudi na kufikia viwango bora katika msimu ujao. Tabora ina nafasi kuwa mfano wa kitaifa wa ubora katika uzalishaji wa tumbaku.
Kwa upande wao, wakulima waliopata pikipiki wamesema zitawasaidia kwenda kuongeza uzalishaji na kurahisisha huduma za usafiri katika familia zao.
Mimi naishukuru sana Alliance One. Kwanza imetupatia bonus ya shilingi 106 kwa kila kilo, lakini shilingi 53 kwa kila kilo kwa wale waliouzia market center. Pia pikipiki hii itanimotivate, nitaongeza juhudi zaidi. Mwanzo nilikuwa nalima, msimu huu nimelima eka 7, na makisio yangu sasa hivi msimu unaokuja 25 26 ni heka 10, na ninaamini nitaongeza ubora zaidi ili mwakani ikiwezekana tena niwepo kwenye draw.
Sana naishukuru Alliance One, lakini pia namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira wezeshi kwa makampuni. Maana yake makampuni yameona mazingira rafiki na ndio maana yameweza kutusapoti na kutupa bonus hizi ambazo tunazipata.
Kwa jina naitwa Olen Kadiugenzi Bitanguha kutoka Kasulu. Nashukuru sana kupata pikipiki hii kwa kilimo cha tumbaku. Nalima hekari 5. Nadhani itanisaidia kwa kilimo cha tumbaku, kubeba mbolea, kubeba tumbaku na kulima mahindi na maharage na kadhalika.
Naitwa Dr. Charles Mahiti, nakaa Sikonge wilayani, mkulima wa chama cha AMCOS Lukula Sikonge. Na mimi pikipiki nimeshukuru kwa kuipokea, taitumia kwa matumizi yangu ya nyumbani na matumizi yangu ya kilimo changu cha tumbaku na kuchiongezea tena juhudi zaidi, nipambane zaidi, nilima hata eka 15 hivi.
Jumla ya wakulima 60 kati ya zaidi ya 2000 waliokidhi vigezo wamepata zawadi ya pikipiki baada ya kushinda bahati nasibu zilizochezeshwa na kampuni ya Alliance One kwa lengo la kuhamasisha wakulima kuzalisha tumbaku bora na kuifikisha kwenye masoko kwa.